Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uapisho wa viongozi mbalimbali ambao amewateua siku za hivi karibuni, wakiwemo wakuu wa mikoa. Wakati akifanya uapisho siku ya leo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumza kuhusu watu ambao wanadai ya kwamba wana vikundi vya watoto wa mama. Hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumza kiundani kuhusu vikundi hivyo na kudai ya kwamba yeye havitambui vikundi hivyo, lakini Watanzania wote ni watoto wake. Baada ya Rais Samia kuweza kuzungumza hayo, amerudi tena na kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii ni kuweka msisitizo na kuandika tena kuhusu vikundi hivyo na ni jinsi gani ambavyo anawachukulia Watanzania watu wote kama ni watoto wake. Baada ya kauli hiyo, Kigogo 2014 wa Twitter ameweza kuandika mambo mazito kupitia akaunti yake ya X ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Twitter. Kigogo kaandika nini? Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kazungumza kitu gani? Lakini kubwa zaidi, wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwaapisha viongozi hawa ambao wameteuliwa siku za hivi karibuni, kilichowavutia wengi ni wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimwapisha Daniel Chongolo ambaye aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Itakumbukwa Novemba 29 mwaka 2023, Rais Samia ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alijulisha Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa kupokea barua ya kujiuzulu kwa aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo na kusema kuwa amelizia ombi hilo, na baada ya miezi kadhaa kupita, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juzi amemteua tena tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2024 Daniel Chongolo kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Akiongea Ikulu Dar es Salaam leo Machi 13, 2024, wakati akiwaapisha viongozi mbalimbali, Rais Samia amesema, Mheshimiwa Chongolo, tunakupeleka Songwe. Songwe unaijua vizuri ukiwa chamani CCM, nimekupeleka wewe, najua Songwe unaijua vizuri. Kwa hiyo utakwenda kutuwakilisha vizuri, lakini Songwe inatuunganisha na Zambia. Kuna Tunduma pale ambako kuna mambo mengi ya kiuchumi yanatokea Tunduma, na hivyo uhalifu wengi wa kiuchumi upo Tunduma, ikiwemo ukwepaji kodi, lakini pia ubadilishanaji wa fedha isivyo halali. Mambo mengi yanatokea pale. Unadedi wa upande ule mzuri kidogo ameweza kuongeza mapato ya serikali. Kwa hiyo nenda kasaidianeni mfanye kazi vizuri pale Tunduma, panaweza kuendesha mkoa na mkachangia vizuri serikali yetu. Kwa hiyo nenda kasimamie vizuri. Kuna matatizo ya TRA na nani na nenda kawasaidie ili wafanye kazi zao vizuri wakiwa pale. Ni maagizo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kwa Daniel Chongolo, yaani siku hii ya leo wakati akimwapisha kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Lakini pia rais anasema ukinifanyia vibaya nitakuchapa mikwaju. Ni moja kati ya kauli ambazo amezizungumza leo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais anasema mwanzo nilipoanza kuwaapisha wakuu wa mikoa niliwaambia mnatarajia ningewachagua kwa makundi, lakini mimi kama Samia sina kundi, na mkijitazama humo hayo makundi mnayoyajua makundi yenu nyote mmo humo ndani. Ninachotaka mimi wa Tanzania kwa pamoja tufanye kazi, tuisogeze nchi yetu mbele, sina kundi. Sasa wale wanaojitambulisha huyu mama, huyu sio wa mama, mimi mama nina watoto wanne, wote wangu, wote nalea.
Anayefanya vizuri wangu, anayefanya vibaya ni wangu. Mwingine nitampa zawadi, ukinifanyia vibaya nitakuchapa mikwaju. Wapo ambao ninawachapa mikwaju na waweka nje kidogo, yaani wanakaa bench, akishapata adabu yake namwambia sasa njoo tufanye kazi. Sasa kama mnajivikundi vyenu huko, mimi havinihusu, mi kwangu ni kazi. Ni maneno mazuri ambayo ameongea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa msisitizo mkubwa amerudi tena kupitia akaunti yake ya Instagram. Rais ameposti tena video hiyo na kuandika caption akikazia yale aliyoyazungumza. Rais Samia ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram: kwa viongozi tuliowaapisha leo na kuwapa dhamana adhimu ya kuwatumikia wananchi kwenye maeneo mbalimbali, na wote mnaoendelea na nafasi zenu katika utumishi wa umma, nendeni mkafanye kazi. Wananchi wanataka kazi na matokeo mazuri na si vinginevyo. Mimi ni mama, sina kundi, wote ni wangu, wote nalea. Nataka mfanye kazi, wanaofanya vizuri nitawapongeza, wanaofanya vibaya nitaendelea kushughulika nao. Hiki ndicho alichokiandika kwenye caption Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama unavyotazama. Lakini pia watu mbalimbali wamepata nafasi ya kutoa maoni yao. Moja kwa moja tuangalie alichokiandika Kigogo 2014 wa mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, kufuatia kauli hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kigogo kitu ambacho amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusu kauli ya mama ya kwamba yeye hana vikundi na havijui vikundi hivyo, lakini kubwa zaidi anaamini ya kwamba wote ni watoto wake. Kigogo ameanza kwa kuandika akinukuu maneno ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan: mwanzo nilipoanza kuwaapisha wakuu wa mikoa niliwaambia mlitarajia ningewachagua kwa makundi, lakini mimi kama Samia sina kundi, na mkijitazama humu hayo makundi mnayoyajua nyie nyote mpo humu ndani. Ninachotaka mimi wa Tanzania kwa pamoja tufanye kazi, tusogeze nchi yetu mbele, sina kundi. Sasa wale wanaoji-identify huyu wa mama, huyu sio wa mama, mimi ni mama, watoto wote wangu, anayefanya vizuri au vibaya ni wangu, mwingine nitampa zawadi, ukinifanyia vibaya nitakuchapa mikwaju, na wapo na wachapa mikwaju na waweka nje kidogo. Akishapata adabu yake namwambia njoo sasa tufanye kazi, hamna makundi huko, kama mna vijikundi vyenu huko mimi havinihusu, kwangu ni kazi. Tuivushe hii nchi mwaka 2024 kwenda 2025 tuvuke vizuri. Baada ya kumaliza kuandika akinukuu maneno ya Mheshimiwa Rais, Kigogo ameandika tafakari. Kuna wale walioko bize kutengenezea wenzao ajali kwa kujiona wako karibu na rais, majibu mmeyapata. Mbili, kuna wale wanaowehuka kusifia kila kitu wakizani hiyo ni namna bora ya kumuunga mkono rais. Basi majibu yenu mmeyapata hapa. Namna bora ya kumsaidia rais ni kuunga mkono juhudi zake na kukosoa kwa staha pale mambo yanapokuwa hayapo sawa, ili kuwa na mtazamo sawa na kusonga mbele. Sisi Kigogo Media tunasema hatuna kundi lolote, lakini tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais vibaya sana. Yaani vile vile utuvumilie tunapokosoa kwa kuwa hatuna baya, tunaipenda hii nchi sana, japo wakina naniliu wanatusemelezea utuchape. Amemaliza kuandika hivyo Kigogo 2014 akiandika tafakari na kusema kuna wale ambao wako bize kutengenezeana ajali, yaani wanawatengenezea wenzao ajali kwa kujiona wako karibu na rais. Hapo majibu yao wameyapata. Lakini pia kuna wale ambao wapo wakimsifia mama kwenye kila jambo ambalo analifanya, majibu yao pia wameyapata. Hiki ndicho alichokiandika Kigogo 2014, lakini Mheshimiwa Rais amekazia kiundani zaidi ya kwamba yeye hana kundi na wote ni watoto wake.
Endapo walioapishwa wakikosea, basi atawachapa mikwaju na kuwaweka benchi. Una nafasi ya kutuachia mtazamo wako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Uhuru Media Online.